Karibu sana katika channel ya IsaacParuz, na siku ya leo nimekuandalia somo juu ya siku hatari za kushika mimba, kwa sababu baada ya somo lililopita ambalo lilikuwa lina kichwa kinachosema siku hatari za kushika mimba, nilipata maswali mengi na somo lile lilikuwa na mzunguko wa siku 28. Kwa hiyo maswali mengi yamekuwa, mwingine anakuambia mimi mzunguko wangu ni wa siku 30, mwingine sijui siku ngapi. Kwa hiyo sasa huwezi ukawajibu watu wote, lakini kuna kitu ambacho nitakielekeza hapa ambacho kitakuwa ni msaada kwenu kwa kuzingatia. Kwa mfano, unaona kama hapa nimeandika key, yani ndio ufunguo wetu, lakini hapa nimeweka mzunguko wa siku 28, lakini huyu ana mzunguko wa siku 30 na mwingine anaweza kuwa na mzunguko wa siku nyingine tofauti, lakini kuna kitu kinaitwa key, yani ufunguo. Ufunguo huu tuna siku 4, tuna siku 7 na tuna siku 3. Sasa hii key ukizingatia, basi huwezi ukapatwa na changamoto yoyote katika masuala ya kupata ujauzito. Kwa mfano huu ufunguo, yani kwenye ufunguo wa kwanza tuna 4, yani 4 tuseme kwamba hizi ni siku 4 ambazo zinafuata baada ya kutoka kwenye mzunguko wa hedhi, yani tunasema hii ni siku 4. Kwa mfano tuangalie kwa mfano mzunguko wa siku 28, tuseme kwamba huyu mtu amepata period katika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Tuseme kwamba period yake imeishia siku ya ngapi? Siku ya 5. Sasa kwenye ufunguo zingatia siku 4, yani kwamba baada tu ya period, baada tu ya kutoka kwenye siku za hedhi, yani iwe ni labda baada ya labda tuseme ya kwako inakaa siku 3, umeona, au wengine unakuta inaenda mpaka siku 5. Lakini baada ya kutoka kwenye mzunguko wa hedhi siku 4 ni siku salama. Kwa maana hiyo sasa mtu huyu kama mzunguko wake wa hedhi umeisha tarehe siku ya 5, tunasema 1, 2, 3, 4. Kwa maana hiyo kuanzia tarehe 6 mpaka 9 ni siku salama hizi. Umeona, tunasema hizi ni siku salama. Kwa hiyo jambo la msingi hapa la kuzingatia ni kutembea na huo ufunguo ambao utamsaidia kila mtu kutokana na mzunguko wake. Kwa sababu wanawake mnatofautiana na hatuwezi tukaelezea kila mzunguko, lakini kwa kufuata ufunguo huu, yani kwamba siku 4 baada ya hedhi ni salama. Lakini tunasema siku inayofuata ni siku ya 10. Hii siku ya 10 yenyewe huwa ina mawili, ina 50 kwa 50. Unaweza ukapata ujauzito au usipate. Sasa katika ufunguo wetu siku 4 tumeshamaliza. Sasa tunakuja siku 7. Tunasema kwamba huyu mtu siku zake za hedhi ziliisha tarehe 5. Baada ya tarehe 5 akachukua siku ambazo ni 4 ambazo zipo kwenye ufunguo ambazo ni salama na zikampeleka mpaka tarehe 9. Na lakini siku inayofuata baada ya zile siku 4 huwa ina 50 kwa 50, anaweza akapata ujauzito au asipate. Kwa hiyo ili kuepuka ni vyema usishiriki sasa tendo la ndoa katika siku hii ya 10. Lakini kuna kwenye ufunguo wetu pia tuna siku 7. Kwa hiyo siku 7 zinaanzia hapa, tunasema siku ya 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kwa maana hiyo tunasema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi siku tunasema ni siku za hatari. Au tunasema ni siku za kupata kushika mimba. Kwa maana hiyo sasa kwenye ufunguo wetu tumeshaona okay, baada ya mzunguko wa hedhi zina siku 4 zinafuata. Baada ya siku 4 kuna siku ya 5, ile siku itakayofuata ya 5 yenyewe na mawili. Baada ya hapo tunachukua siku 7 kwenye ufunguo. Kwa maana hiyo sasa hizi tunasema ni siku za hatari 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hizi tunasema ni siku za hatari ambazo mtu anaweza akapata ujauzito.
Lakini pia kwenye ufunguo wetu tuna siku tatu. Hizi siku tatu zichukue kwamba kabla ya kuingia kwenye hedhi, hizi siku tatu pia mwanamke anaweza akapata nini? Ujauzito. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu yai linakuwa limepevuka. Kwa maana hiyo sasa, maana yake sasa unaweza ukachukua let's say kwa mfano wewe siku yani kwamba unaingia hedhi siku ya tarehe 28. Kwa hiyo unachukua unarudi nyuma siku tatu hizi, 1, 2, 3. Hizi tunasema kwamba usishiriki, na ukishiriki basi unaweza ukapata nini? Ujauzito. Kwa hiyo ni siku za hatari au za kupata ujauzito. Lakini siku inayoanzia hapa baada ya zile siku saba, kuanzia hapa kuja mpaka 24, hizo tunasema ni salama. Yani unakuwa uko free kabisa, huwezi ukapata nini? Ujauzito. Na siku ya 28 ndio unakuta tayari sasa unaingia kwenye nini? Kwenye period. Sasa ni kitu kile kile, ni kitu kile kile. Kwa mfano tukija hapa kwenye upande wa siku tatu tumeshaona, siku saba tumeshaona, na siku 4. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye labda yeye mzunguko wake ni wa siku 29 au 30, anachokizingatia zaidi ni kwenye ufunguo, kwenye key hapa, kwenye ufunguo wetu azingatie hivi vitu. Kwa mfano tuseme huyu mtu ameenda, huyu mwenye mzunguko wa siku 30 kaenda siku ya kwanza, kaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na hapa ndo siku zake za hedhi zimeisha. Anachukua, anakuja kwenye ufunguo kwamba siku 4 baada ya hedhi ni salama. Kwa hiyo atakuja 1, 2, 3, 4 mpaka tarehe 9. Tunasema kwamba hizi ni salama hapa. Kwa hiyo hapa ni salama. Alafu tunakuja kwamba siku ya 10 yenyewe na mawili, kwamba anaweza ukapata ujauzito au asipate. Alafu anakuja kwenye ufunguo wetu kipengele namba 2 ni siku 7. Kwa hiyo anahesabu hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zinampeleka mpaka tarehe 10 na ngapi? 17. Kwa hiyo tunasema kwamba hii tarehe 11 mpaka 17 hapa ni hatari, kwamba huyu mtu anaweza akapata nini? Ujauzito. Na baada ya hapo anachukua kwenye ufunguo wetu tena siku 3 ambazo hizo ni tunasema kwamba siku za ambazo pia anaweza akapata nini? Ujauzito, kwa sababu yai linakuwa limepevuka. Kwa hiyo kama period ataingia tarehe 30, basi atarudi siku nyuma tatu hizi, atakuwa makini kwamba okay, hizi siku hizi ni za kuwa makini kwamba anaweza akapata ujauzito. Umeona? Alafu kuanzia tarehe 18 mpaka 26 tunasema ni free, kwamba unaweza ukashiriki na unaweza usipate ujauzito. Alafu let's say period unaingia tarehe 30. Kwa hiyo kama inaenda mpaka let's say tarehe 30 alafu unatakiwa kuingia tarehe 1, kwa mfano tuseme hapa tuna 29, tuna 28, alafu unaingia tarehe 1. Kwa hiyo hizi unakuwa makini. Umeona? Unakuwa makini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hivi vitu, kucheza vizuri na hizi siku. Wengine unakutaga hata sio tatu tu, anakuwa makini mpaka hata siku 5. Lakini ufunguo wetu unazingatia haya mambo matatu. Na nadhani kwa staili hiyo nitakuwa nimejibu maswali ya watu wengi. Nashukuru sana kwa kufuatilia somo letu, na nikuomba usubscribe kwenye channel yetu na ushare na kulike na kucomment na kushare kwa watu wengine. Asanteni na tukutane tena kwenye somo lingine itakalofuata.